Wa Ndende Online TV popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi cha Tuzungumze Leo, ambapo kipindi hiki kinakuja kwako kila siku za juma, muda ni kuanzia saa 9:30 hadi saa 10 kamili. Anayekuletea kipindi hiki si mwingine bali ni Margaret Jasper, na siku ya leo tumekuandalia mada isemayo, je, ni sahihi kwa wanafunzi ambao tayari washahitimu elimu zao za vyuo kubaki mtaani tu bila kujishughulisha na kazi yoyote kwa lengo la kusema kwamba wanasubiria ajira? Na siku ya leo niko katika maeneo ya Ilala Sherifu Shamba, nipo na kaka atatueleza kwamba je, yeye anazungumziaje kuhusu swala hili. Kaka, habari yako?
Salama, habari ya kazi.
Okay, salama. Majina yako tafadhali?
Mimi naitwa Lawrence Norman Mdonde, nipo hapa na ujana na udada kuhusiana na vijana ambao utakuta wamemaliza chuoni, wako mitaani, hawataki kazi zozote za kufanya, bali ni makosa, ni kulingana na wazazi wao walikozaliwa. Wajaribu kuwahamisi na kuwaambia kulingana na maisha ya sasa, wapate kazi zozote zile zinazohusiana na wao kulingana mpaka wanaposubiria majibu. Endapo kama atakaa nyumbani, serikali kwa kweli inapata jukumu kubwa sana. Wengi wako mitaani, utakuta wanazurura, lakini wana heshima zao. Watafute kazi zozote waende kufanya. Mimi nilikuwa naishauri serikali kama hivyo, wawashauri pana wazazi ambao wamemaliza chuo, wa vijana ambao wako nyumbani, wasijihusishe na maswali mengine, bali watafute kazi yoyote. Kazi zipo nyingi sana.
Wewe unahisi ni madhara gani ambayo yanaweza kuwapata kwa vijana ambao wanabaki bila kujishughulisha na kazi yoyote?
Ni madhara makubwa sana, ndio maana umesikia aidha anaanzia nyumbani, akishaomba hela kwa mama au kwa baba, anapomwambia kwamba hana, yeye anajua mama hela anayo, kumbe hana. Baadaye inampelekea anaanza mama akiacha hela, anaanza kuchukua kidogo kidogo, matokeo yake inampelekea mpaka mitaani, anaanza kuwa mwizi.
Okay, hayo ni maoni ya kaka yetu kama mlivyosikia alivyotueleza kwamba endapo utabaki nyumbani kijana kama kijana umemaliza chuo bila kujihusisha na kazi yoyote kwa lengo la kusubiria ajira, inakuwa sio sahihi. Kuna madhara ambayo yanaweza yakakukuta, kwa mfano kama unaweza ukawa mwizi, inakuwa sio sahihi. Kama tunavyojua ni kweli wimbi la vijana wengi kushinda mitaani bila kujishughulisha na kazi yoyote linazidi kuendelea katika jamii na ni swala ambalo kiukweli sio zuri. Tunaendelea kukusanya maoni. Niko na dada hapa nimekutana naye, na yeye anaweza kutujuza mawili matatu kuhusiana na mada isemayo, je, ni sahihi kwa mwanafunzi ambaye tayari alishahitimu masomo yake vyuoni kubaki nyumbani bila kujishughulisha na kazi yoyote? Dada, habari yako?
Salama.
Mzima kabisa? Umependeza.
Asante, nashukuru.
Okay, vipi kuna mada ambayo hapa tunataka tuchukue maoni mawili matatu kwamba je, ni sahihi kwa kijana ambaye tayari kashahitimu mafunzo yake huko vyuoni kubaki nyumbani bila kufanya kazi yoyote?
Hapana, sio sahihi. Mimi nachukulia kwa upande wa watu kama vijana ambao wamekaa mtaani, hawana ajira, hawana chochote cha kufanya. Unakuta mtu kamaliza chuo anakaa mtaani, hana cha kufanya, hasa na wale ambao wanakuta wanakuja kwenye yale makundi ya nani ya kuvuta bangi, wanajishughulisha kwenye makundi ya bangi, matokeo yake wanavuta bangi, ubakaji, wizi na uhalifu na wengine pia.
Vipi unawashauri nini wale ambao tayari washamaliza na bado wako manyumbani hawafanyi kitu chochote, unawapa ushauri gani?
Na mimi nawashauri watafute kitu cha kufanya. Maisha sasa hivi yani ni ajira yoyote, hata ukisema unachukua nguo kuuza, yani hiyo usidharau kazi. Mimi nashauri wasidharau kazi, kila kazi yani kila kazi ni nzuri, ila ni wewe mwenyewe unapenda kufanya nini. Basi hivyo tu.
Okay, asante dada. Na kutoka hapo sina la ziada. Ulikuwepo nami Margaret Jasper, nikukaribishe katika vipindi vingine vinavyofuata. Asante.